Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Dr. David Ruhago amejiuzuru wadhifa wake huo baada ya kuhudumu tangu Novemba 11 mwaka jana, huku nyota wa timu hiyo anayewaweka roho juu wanajangwani kwa sasa Bernard Morrison akitajwa kuwa chanzo. Habari za ndani zinasema kuwa Dr. Ruhago aliandika barua ya uamuzi wake huo wa kujiuzuru na kuiwasilisha kwa sekretarieti ya wanajangwani hao Dar es Salaam Young Africans. Kati ya sababu ambazo zinaaminika kuchangia Ruhago kujiuzuru ni kile kinachodaiwa kutotimiza majukumu yake ipasavyo, hivyo kuwafanya baadhi ya wajumbe wa klabu hiyo kutokuwa na imani naye. Imeelezwa kuwa wajumbe wengi wa Yanga walikuwa wakimshinikiza Ruhago kuachia ngazi, huku pia wakimtaka mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla kutokumng'ang'ania Dr. Ruhago. Tangu alipopewa majukumu ya utendaji mkuu ameshindwa kuvaa viatu hivyo kwa sababu hakuna alichokifanya wala kusimamia kuhakikisha klabu inafanya kazi kwa umoja, lakini pia kuipa maendeleo, kilisema chanzo cha habari kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Habari za ndani zaidi zinadai kuwa Dr. Ruhago amekuwa akikorofishana na baadhi ya wajumbe wa kamati za Yanga kutokana na kuchangia mgogoro uliotishia kuigawa klabu hiyo hivi karibuni. Imedaiwa hata ule mgogoro uliotokana na picha zilizokuwa zikimuonyesha kigogo mmoja wa wadhamini wao kampuni ya GSM akiwa amepiga picha wachezaji wapya wa Yanga akiwemo Bernard Morrison, Ruhago alihusika. Juu ya mgogoro huo, baadhi ya wajumbe wa kamati za usajili na ile ya mashindano walikuwa wakipinga kitendo cha mwakilishi wa GSM kuonekana katika picha akiwa na wachezaji wao wapya baada ya kuwasainisha mikataba, jukumu walilotaka lifanywe na wao au viongozi wa Yanga. Kitendo hicho kilifanya GSM kuandika barua ya kuachana na Yanga, hali iliyowavuruga wanajangwani hao wakifahamu kujitoa kwa wafadhili wao hao waliowasajilia nyota wakali kama Bernard Morrison na wengine ingekuwa ni pigo zito sana kwao. Baadaye pande hizo mbili zilikutana na kuweka mambo sawa, na hivyo GSM kukubali kuendelea kuisapoti Yanga tena, safari hii wakiingia kwa kishindo kizito, huku wakitangaza kumwaga mamilioni ya kukisuka upya kikosi cha timu hiyo ili iweze kutisha zaidi. Hata lile suala la GSM kutaka kujiondoa ni Ruhago alihusika na wale wajumbe waliojiuzulu na wengine kuondolewa. Tulijua na yeye angejiweka pembeni, lakini alikataa, ndipo baadhi ya wajumbe walipoamua kumshinikiza afanye hivyo, alisema mtoa habari wetu wa uhakika kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na kuongeza kuwa kuna baadhi ya wajumbe walimweka kitimoto Msolla na kumtaka amvue madaraka Ruhago, na wao wapo tayari kumlipa gharama za kuvunja mkataba wake ambao umesalia miezi mitatu tu kumalizika. Lakini mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla aliomba wawe na subira ili mkataba wake utakapomalizika asiongezwe tena, alisema mtoa habari huyo, na kuendelea kuongeza kuwa Dr. Msolla aliwaambia wajumbe hao kuwa ataongea na Ruhago na kumshauri achukue uamuzi huo mwenyewe ili kuepuka fedheha ya kuondolewa. Bila shaka ndicho ambacho kilichofanyika jana hiyo, ambapo Yanga alitangaza rasmi kuachana na Dr. Ruhago. Hata hivyo, tulipomtafuta Dr. Ruhago hakuwa tayari kuzungumzia suala hilo la kujiuzuru kwake, lakini alikataa kusema chochote kwa madai kuwa hakuwa tayari kufanya hivyo. Basi hilo ndio sakata zima la kujiuzuru kwa Dr. Ruhago huko Dar es Salaam Young Africans. Kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.